Bwana, mambo vipi? Karibu sana katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri kabisa. Simulizi wanaita Imelda, mtunzi ni Amina Shemdolwa, nami ni msimuliaji wako, langu jina naitwa Salki, ukiniita Mr. Stallman inakuwa noma zaidi, na hii ni sehemu yake ya tatu. Karibu tuendelee na simulizi yetu nzuri kabisa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata simulizi zetu kila pale ambapo tukiachia simulizi mpya. Kama unakumbuka mpenzi msikilizaji, katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Agnes na Imelda wanajiandaa kuondoka baada ya Fabian kumwaga mama yake. Agnes alienda kuoga huku Imelda naye akiwa anaendelea kupangapanga nguo ambazo watajiandaa nazo kuondoka. Agnes alivyorudi, Imelda naye akaenda kuoga waje kujiandaa waondoke. Muda huo wanajiandaa, mama Agi naye alishaamka. Walembo, mama Agi aliita. Abe, Agnes aliitikia, maana Imelda alikuwa anaoga. Ndio mnajiandaa jamani? Ndiyo mama, tunajiandaa. Si unajua tena usafiri wenyewe haueleweki huko barabarani. Ah, sawa, msijali, nimefurahi kweli, mmenisaidia kupika leo, yaani nimefurahi sana, chakula kitamu hatari. Mngeosha na vyombo mngekuwa Agnes akadakia. Eh, mama jamani, tushaoga tena tupigane na mavyombo? Hapana. Agnes aliongea kwa kulalamika kwa mama yake. Oh mwanangu, umeshapendeza sasa. Ndiyo mama, acha tukuache mwenyewe, utapoza. Imelda alimwambia mama Agi. Yaani acha tu, sina hata wajukuu wa kuwatuma dukani yani. Mama Agi aliongea kwa kupoa zaidi. Amna mama, usijali, utawapata tu Mungu akipenda. Imelda alimfariji mama Agi. Walijiandaa wakamwaga mama Fabian wakaondoka zao. Majira ya saa 4 usiku Imelda alioga na kujiandaa kwa ajili ya mtoko. Agnes alimuuliza Imelda, mpenzi, usiku huu unaenda wapi jamani? Acha tu mpenzi, nikifanikiwa kurudi nitakwambia nilipoenda na sababu iliyonifanya niondoke muda huu. Imelda alimjibu Agnes, haya, kuwa tu makini, maana usiku huu una mambo mengi. Sawa kipenzi, kama itatokea dharura yoyote naomba unijulishe tafadhali. Sawa mami, asante kwa kujali. Imelda alihisi faraja moyoni kwake kuambia maneno yale na Agnes. Alitoka zake kuelekea kwenye mgahawa huo aliyokuwa akifanyia kazi ndogo ndogo usiku. Alipofika alibadili nguo na kuvaa nguo za kazi ili kuweza kuanza kibarua. Msimamizi wa ule mgahawa alikuwa anamjali sana Imelda, maana alikuwa na kauli nzuri sana kwa wateja, pia na adabu kwenye kazi yake. Wateja walikuwa wanampenda sana Imelda. Akiwa na harakati zake za kuhudumia wateja, ghafla alihisi anashika mkono. Alipogeuka kuangalia nani aliyomshika mkono, aligundua kuwa alikuwa ni Fabian. Imelda alishtuka sana na alihisi aibu mpaka akawa anatetemeka. Oh, mambo mrembo. Fabian alimsalimu Imelda. Poa, mzima eh. Imelda alishikwa na kigugumizi kidogo, maana hakutegemea kuonana naye eneo lile. Niko poa tu, naomba uniletee wali samaki. Fabian aliagiza chakula. Sawa, naleta sasa hivi. Imelda alijibu huku akiondoka pale haraka sana kwenda kuchukua chakula alichoagizwa.
Fabian alizidi kuvutiwa na Imelda, wala hakuwaza kwa nini yuko pale muda kama ule. Aliletewa chakula alichokiagiza na kuwekewa mezani. Hiki hapa chakula ulichoagiza boss, karibu sana. Imelda alimkaribisha Fabian. Fabian alikuwa akitabasamu tu, wala hakuwa anamsikia Imelda alichokuwa akimwambia kwa wakati ule. Imelda alimkaribisha na kuondoka mezani pale. Kabla hajaondoka, Fabian alimshika tena mkono kwa ishara ya kumvuta, kana kwamba ana jambo anataka kumwambia. Imelda alirudi nyuma kumsikiliza. Imelda hakumalizia kuongea. Fabian alidakia, hapana, ila nilikuwa nina shida moja tu. Yes, nakusikiliza boss, Imelda alimwambia Fabian. Je, unaweza kusubiri tuondoke wote? Fabian alimuuliza Imelda. Lakini mimi. Imelda hakumalizia jawabu lile. Fabian aliendelea kuongea. Haijalishi unatoka hapa muda gani, ila ningependa tu nikusubiri tuondoke wote. Ila ondoa shaka, mimi ndio nimejitolea kukusubiri, wala usijali, niko hapa na kusubiri mrembo wangu. Sawa? Fabian alimwambia Imelda. Wakati akiendelea kuondoka, alishtuliwa na mhudumu mwenzake. Vipi mrembo, kuwa makini, angalia mbele, usije ukapalamia watu bure uwaangushe. Oh, samani samani, Imelda alijibu, lakini alipotezea maongezi yake na kaka yake Agnes. Aliendelea tu na harakati zake za kuwahudumia wateja. Yapata majira ya saa 8 kasoro usiku, Imelda ndio anamaliza kibarua chake pale mgahawani. Mgahawa ulikuwa tulivu, kwa maana watu wote waliokuwepo eneo lile walihesabika. Alisimama akijiwazia usafiri ili arudi hostel akalale sasa. Ghafla akasikia sauti nyuma yake ikimwambia, vipi mama, ushamaliza tuondoke sasa? Oh, Mungu wangu! Imelda alistuka kiasi cha kushindwa kujizuia mpaka Fabian aligundua kuwa amestuka mlembo yule. Oh, samani, naona umestuka sana jamani. Ah, ni sawa tu, usijali, nilikuwa mbali kidogo kimawazo, ndio maana imekuwa rahisi kustuka. Lakini kwa wakati huo alishamsahau na jina, licha ya kuambiwa na Agnes wakati uliopita. Basi sawa, kama upo tayari tunaweza kwenda sasa, Fabian alimwambia Imelda. Lakini mimi naenda hata kumalizia, Fabian alidakia. Oh, wala usijali mrembo, mimi nipo, shaka ondoa. Sawa mrembo. Imelda aliitikia tu kwa kichwa pasipo kuinua mdomo wake kwa ishara kuwa amekubali kwa chochote kile. Fabian alitangulia mbele huku Imelda akimfuata nyuma yake, asijue cha kufanya ila amfate tu. Akili yake ilikuwa imechoka sana muda huo, mwili ulikuwa unamuuma sana, aliwaza kulala tu. Ghafla aliona Fabian amesimama, asielewe nini kinaendelea. Kumbe wakati huo alimfungulia mlango wa gari, hivyo ilikuwa ni ishara kuwa aingie, lakini Imelda alikuwa mbali sana. Mamangu, unawaza nini kwani? Fabian alimuuliza Imelda. Ah, samani, umesemaje? Alistuka, lakini alipomtazama Fabian alimuonesha ishara kuwa apande ndani ya gari yake waondoke. Imelda alibaki mdomo wazi, hakuamini alichokiona mbele yake, lakini alibembelezwa na kupanda ndani ya gari ile. Kisha Fabian alifungua mlango na kuelekea upande wa pili apande, maana yeye ndo alikuwa dereva. Alipanda na yeye akawasha gari. Kabla hajaanza kuendesha akamtazama Imelda. Hakuwa amefunga mkanda wa gari. Sogea kidogo nikaufunge mkanda wa gari mrembo. Imelda alisogea, ilibaki kidogo midomo yao ikutane, ila Imelda Aliwahi kuangalia pembeni. Fabian alifunga mkanda wake, safari ikaanza. Wakiwa njiani, kimya kirefu kilitawala, hakuna anayeongea. Imelda alipitiwa na usingizi mzito, maana alikuwa amechoka sana. Mwilini alihisi maumivu tu. Fabian alimtazama Imelda huku akiendesha gari. Alizidi kuchanganyikiwa na mlimbwende huyo taratibu. Fabian aliwaza sana kumwamsha, lakini aliona atamsumbua, hivyo hakuwa na maamuzi mengine ila alienda moja kwa moja nyumbani kwake. Walifika nyumbani kwa Fabian, alishuka akaenda kufungua geti, akaingiza gari ndani, bado Imelda akiwa amelala tu.